And our businesses in Thindigua, Kiambu County are on high alert after thieves raided Whiskey Hub, a 24-hour liquor store along the Kiambu-Nairobi road, stealing alcohol worth over 2 million Kenyan shillings. The robbery happened around 3 a.m. when one suspect reportedly posed as a customer before signaling masked accomplices to storm the shop. The gang allegedly targeted the high-end liquor brands believed to be planning to sell them ahead of the December festive season. Residents are now urging the police to intensify patrols and restore security. Take a look.
Mara ya kwanza na ilikuwa mwendo wa saa 9. Kisha mwenye alikuwa anachukua pombe alichukua akaiweka kwa kaunta, akaita wenzake wenye walikuwa saidi ya nje na mkono akiwaita hivi, kamera ilikuwa inaonyesha. Wale wakaingia, venye waliingia akarudi hii side, kazingira msichana na alikuwa peke yake pale kwa kaunta.
Kulikuwa watu watano, lakini kulikuwa na mmoja ana receive mzigo kwa gari na bado dereva, na walikuwa na kichuma kingine hapo. Ni kama ni watu walikuwa wanajua venye hii place inakaa juu walikam tu wametarget kwenye pombe expensive zilikuwa.